Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukakaa, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika ibada hii ya Kwaresima, na ni ibada sasa ya mwisho kwa Kwaresima ya mwaka huu. Ni mpaka pale tena tutakapopata tena neema ya Bwana kwa ajili ya Kwaresima ya mwaka wa 2025. Lakini kwa mwaka 2024 hii ni ya mwisho, maana kesho tu tunakwenda kwenye ule usiku mtakatifu ambao Bwana Yesu Kristo aliweka karamu pamoja na wanafunzi, na ndipo ambapo aliasisi kile chakula cha Bwana ambao ni mwili wake mwenyewe na damu yake mwenyewe, na aliviasisi hivi vitu kwamba tuvitumie kupitia mkate na divai. Kwa hiyo leo sasa tunaendelea na somo letu ambalo tulikuwa tumeendelea kuzungumzia juu ya nguvu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inasimama kama mnara ambao mnara ukiwashwa mawasiliano yanakaa vizuri, lakini mnara ukizimika hakuna mawasiliano, watu wanatafutana. Siku kukosekana mawasiliano kwenye nchi au hata mji tu kidogo, mawasiliano yakikosekana, watu wanatafutana sana. Katika dunia hii ya utandawazi, mawasiliano ya muhimu mno. Siku moja tu mitambo imekata, unaenda kwa Vodacom mambo yanagoma, TTCL mambo yanagoma, Airtel mambo yanagoma. Hiyo siku mambo yanasimama mengi, unaambiwa kwamba hata uchumi unateteleka, kuna uzalishaji mali unapungua kwa sababu mawasiliano yamefanya nini? Yamekosekana. Na ndivyo ilivyokuwa kwetu na Mungu. Baada ya kukosana na Mungu, mawasiliano ya kuwepo, tulikosa vitu vingi sana, tuliingia hasara sana, tuliingia hasara nyingi mno, kiasi kwamba sasa Mungu akaona yatosha, akaona shuke mwenyewe sasa aje awe mwanadamu, ailete damu itakayotupatanisha na yeye. Na ndio maana tukasema sasa baada ya damu ile kumwagika, ule ukuta ukaondoka, ule mpaka ukaondoka, kule kukosekana kwa mawasiliano hakukuwepo tena, ikawa network sasa inadaka. Ikawa network inafanya nini? Inadaka. Mtu akitaka tu kidogo kupiga tu kidogo, Mungu anapatikana. Hata kibipu tu Mungu anasikia, kwa sababu iko damu ya Yesu pale katikati imeleta upatanisho. Lakini tukasema pia damu ya Yesu ina nguvu ya kuondoa dhambi na kuifuta. Kuondoa dhambi na kuifuta. Kuna wakati unaweza ukaondoa jambo lakini lisifutike. Tuishasema kwamba huko nyuma watu wakimkosea Mungu walikuwa wanachinja wanyama. Sasa na Mungu ndivyo alivyokuwa amewaagiza wachinje wanyama ili damu ile inayomwagika angalau ifunike dhambi, kwa sababu Mungu tuishasema achangamani na dhambi. Mungu ni mtakatifu, palipo na dhambi yeye hujitenga. Dhambi ni giza, palipo na giza Mungu hujitenga, kwa sababu yeye ni nuru. Kwa hiyo tukaona kwamba dhambi inaondolewa kwa damu ya Yesu pamoja na kusamehewa na Baba, dhambi inaondoka kabisa. Na hapo tukazungumza kwa kirefu sana namna ambavyo watu ndani ya nafsi zao shetani anaendelea kuwawekea mawazo ya kwamba bado wana dhambi, pamoja na kwamba wameamini damu ya Yesu, walikubali ya kwamba wameokolewa na damu ya Yesu imewatakasa, bado wakawa na watu wanakuwa na wasiwasi kiasi kwamba shetani ndiyo pointi anayoitumia ya watu kuteteleka kwenye imani zao, kutoamini ya kwamba tayari dhambi imekwisha ondolewa. Tena tukazungumza kabisa kwamba hii damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa dhambi hata iliyotendwa miaka nenda rudi. Ina uwezo wa kurudi nyuma kabisa, hata vizazi na vizazi na vizazi, ikakutana na dhambi huko ambayo ilifanyika miaka nenda rudi, yenyewe ina uwezo huo. Yaani ndio nguvu ya tofauti kwenye damu ya Yesu, tofauti na damu zingine. Hata ingekuwa damu ya binadamu wa kawaida isingeweza kufanya, kwa sababu damu ya binadamu wa kawaida ina dhambi, lakini damu ya Yesu haina dhambi kabisa. Ndio maana ya nguvu iliyo nayo. Kwa tukawasihi sana watu kwamba unapaswa kisha muamini Bwana, linapokuja wazo la kukuambia kwamba wewe bado una dhambi, kwenye dhambi uliyoitubia usirudi nyuma, wewe songa mbele, kwa sababu damu ya Yesu tayari imeshafanya, imeshamaliza kila kitu.
Kwa hiyo watu wajenge imani hiyo ya kwamba tayari mimi nimeshasamehewa, tayari dhambi yangu imeshaondolewa, haipo tena. Tukazungumza mambo kadhaa hapo kuhusiana na kusamehewa kwa dhambi zetu na kuondolewa kabisa. Lakini jambo lingine la tatu ambalo tulisema kuhusiana na damu ya Yesu, namna ambavyo inafanya kazi. Damu ya Yesu inaweza kusafisha dhamiri ya mwanadamu, kuisafisha dhamiri. Kwa nini dhamiri isafishwe? Tuishazungumza kwamba dhamiri ni kitu gani? Tuisema dhamiri ni kipawa cha binadamu kinachomwezesha kuamua kuhusu uadilifu au uovu wa tendo fulani analolikabili au analolitenda. Ile hali, ule uwezo wa mtu kutambua kwamba hili ni jema natakiwa kulifanya, hili ni baya nisilifanye, na mawazo yanayomjia juu ya mambo kadhaa kuyafanya, tuishasema hiyo ni dhamiri iliyoko ndani yake. Sasa dhambi ikiwa imeingia kwenye moyo wa mtu, kwenye nafsi ya mtu, kumbuka dhamiri inafanya kazi pamoja na nafsi na roho ya mtu. Dhamiri iko ndani huko kwenye maamuzi, kwenye utashi ambao Mungu amempa mwanadamu kwamba awe na uwezo wa kujiamulia mambo yeye mwenyewe. Na ndio maana Mungu hajaimlazimisha mwanadamu kwamba lazima leo lazima uwe wa kwangu. Hapana, Mungu ni wa haki. Yeye anakuwekea tu mbele yako kwamba mambo mazuri ni haya, ukitaka uzima utafanya hivi na hivi na hivi, ukitaka mauti yatakayokupata ni haya na haya na haya. Kwa anakuacha wewe sasa uamue, kwa sababu anataka yule ambaye ni mtoto wake awe ni mtoto wake kweli kweli, aliyeamua kweli kweli kwamba mimi kweli ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Yesu na Yesu alikufa kwa ajili yangu. Awe huyo mtu ana uwezo kabisa wa kuamini hivyo, asiwe mtu wa kusukumwa sukumwa, wa kulazimishwa. Kwa hiyo kwenye dhamiri sasa, mtu akisha samehewa dhambi, akisha tubu dhambi akasamehewa, kule kwenye dhamiri vinabaki vikando kando fulani, vipatiko fulani, madoadoa fulani ambayo yanamletea mawazo huyu mtu kwamba yawezekana bado sijasamehewa. Ni tukatolea mfano hata kikombe cha maziwa. Mtu amekunywa maziwa, alafu kwenye kikombe kule kuna mabaki yanasalia ya maziwa. Mwingine akiona kwa mbali anaweza kasema bado kuna maziwa mle ndani, na anaweza kasema mbona anatupa ile, anaweka glasi kwenye vyombo vichafu, glasi yenye maziwa, kumbe kule maziwa hayapo, yale ni masalia tu, ni mabakia tu, maziwa yalishanyweka tayari, hayapo. Na ndivyo ilivyo kwenye dhamiri za watu, kuna vitu vinabaki kama makando kando fulani, kama vimasalia fulani fulani vinabaki kwenye moyo. Vile shetani anawatishia watu kuwashtaki kwamba wewe bado na dhambi, si unaona? Bado takataka hizi bado zipo, bado zipo. Mtu anaanza kupata wasiwasi, kweli mimi inawezekana sijasamehewa, mbona bado naona kama nina dhambi? Sasa damu ya Yesu ina nguvu, inasafisha, inaondoa hivyo kabisa. Shetani akija kukushtaki, damu inasema kwamba nimeshaosha kabisa, pako safi. Na tushasema kabisa kwamba hiyo ndiyo ishara hata ya neno analosema Nabii Isaya kwamba dhambi zenu japokuwa ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama nini? Kama theluji. Kwa nini anatolea hivyo? Anamaanisha kwamba pale ambapo dhambi ilikuwepo hakuna takataka tena nyingine. Na haya mambo huwezi ukayaona kwa macho, lakini kwenye ulimwengu wa roho yanafanyika, na Mungu anasafisha kweli kweli, anasafisha kabisa. Kwa hiyo tulishasema kwamba hii damu ya Yesu inasafisha dhamiri, inasuuza dhamiri, ili dhamiri sasa isijitie kwenye hatia, isijione kuwa na hatia, isijione kukosa amani. Damu ya Yesu inampa mtu nguvu sasa kwamba sasa uwe na amani kabisa, kila kitu kiko shwari, kila jambo liko vizuri, ili mtu sasa anapofanya maamuzi yake afanye maamuzi yake kwa nguvu zote na kwa ujasiri kabisa. Kwa tukazungumzia kwa kirefu habari ya dhamiri ya mtu, na tukasema kwenye dhamiri ndiko ambako maisha ya Mkristo yanatengenezwa, maisha ya kila mmoja yamejengwa huko, kwa sababu ndiko kwenye maamuzi. Tuishasema hata kuja wewe kwenye ibada tu leo, dhamiri yako imeshafanya maamuzi kwamba unakwenda kwenye ibada.
Kwa dhamiri ambayo bado ina hatia, mara nyingi imani yake inakuwa ndogo. Imani kwa Bwana inakuwa ndogo. Hii dhamiri ambayo ina hatia bado inayumba yumba, haiwi stable, haiwi imara. Ndio maana mtu kwenye maamuzi anayumba yumba. Tukatolea mfano kwamba unaweza kukuta jambo la muhimu kabisa unatakiwa ufanye, lakini dhamiri inakwambia umechoka, mwili umechoka, ulikuwa kazini, ulikuwa kwenye biashara, umechoka, lala. Lakini upande mwingine dhamiri hiyo hiyo tena inakwambia nenda kanisani, kamwombe Bwana, kamwabudu Yesu Kristo, maana Mungu amekuumbia ili umwabudu. Kwa hiyo hiyo dhamiri ikitawaliwa na mawazo yale yenye hatia, huwa inashindwa kufanya mambo yaliyo mema. Lakini tukasema damu ya Yesu inasafisha kabisa hiyo dhamiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka unapofanya maamuzi hivi na kumtumikia Bwana na kuona kwamba kila jambo linalofanyika kanisani na kuhusu, dhamiri hiyo imekwisha kusafishwa. Na ndio maana wakati mwingine hata ukiambiwa leo tunamtolea Bwana hiki, tunamtolea kile, wewe unatoa kwa moyo kwa sababu dhamiri imesafishwa. Lakini yule ambaye dhamiri yake bado na makando kando, anaanza kuleta sababu kwamba sadaka gani, kila siku sadaka, kila siku michango, kila siku tunasumbuliwa. Huyo dhamiri ina matatizo. Lakini wewe kwa sababu imesafishwa, ukiambiwa tu Roho Mtakatifu kule ndani, kwa sababu ikishasafishwa pale anakaa Roho Mtakatifu, anakuwa driver, anakuwa kiongozi, ndiye ambaye anakusaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sasa tunaongezea kitu kingine kuhusiana na nguvu ya damu ya Yesu. Jambo la nne ni kwamba damu ya Yesu ina nguvu ya kututakasa. Ina nguvu ya kufanya nini? Kututakasa. Tumezungumza hata kabla tujazungumza hii point, neno kutakasa ni kama nimelitamka tamka kwenye mambo ambayo tulikuwa tunayazungumza mengine. Lakini sasa hapa kwa upekee sasa, namna gani ambavyo damu ya Yesu tunazungumzia katika kutakasa, lazima kwanza tulijue neno kutakasa linamaanisha nini. Neno kutakasa linamaanisha nini? Kwa kawaida tu, tafsiri ya kawaida, kutakasa ni hali ya kukifanya kitu kiwe maalum kwa kazi maalum. Kukifanya kitu fulani kiwe maalum kwa ajili ya kazi maalum. Special. Kitu kiwe special kwa ajili ya specific purpose, kwa ajili ya jambo maalum. Kwa hiyo kutakasa ndiyo tafsiri yake hiyo. Lakini kutakasa ni kukitenga kitu kwa kazi maalum. Kukitenga kitu kwa kazi maalum au kwa kazi iliyoafikiwa. Kukitenga kitu kwa kazi maalum au kazi iliyoafikiwa. Inaafikiwa na nani? Nani anaifanya hiyo kazi iwe maalum? Nani? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba katika neno kutakasa, mtu au Mkristo anapozungumzwa kwamba ametakaswa na damu ya Yesu, ni kwamba sasa ametengwa kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu. Kwa ajili ya kazi maalum ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapomtakasa mwanadamu, anataka kumpa kazi maalum, kumtenga, kumfanya awe special kwa ajili ya kazi maalum. Na kazi maalum ipi ambayo Mungu amempa? Yeye mwenyewe Mungu anakuwa amempa. Kwa hiyo anamtenga kwa ajili ya jambo maalum ambalo Mungu amelikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu alitakaswa kwa ajili ya kumbeba Kristo. Alitakaswa Mariamu kwa ajili ya kumbeba nani? Kristo. Nani alimtakasa? Roho wa Bwana mwenyewe. Maana Mungu akamchagua. Mungu mwenyewe ndiye aliyemchagua, akamtuma malaika, malaika wa taarifa, malaika Gabrieli, ampelekee taarifa, ampelekee habari iliyo njema na ya furaha ya juu ya jambo ambalo Mungu anataka Mariamu alibebe. Kwa hiyo Mariamu alitakaswa ili aifanye kazi maalum ya kumbeba Mungu mwenyewe, kumbeba Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yeyote huwa hata kwa hali ya kawaida tunaposema kwamba huyu mtu anawekwa wakfu, hiyo ndiyo kazi yenyewe pia ambayo inahusiana na kumtakasa huyu mtu. Mtu anapowekwa wakfu kwa ajili ya kazi fulani, anatengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Jamani, Tunapopata vitu mbalimbali vinakuja madhabahuni, si mnaona tunaviombea? Tunapoviombea, tunaviombea ili vifanye kazi maalum. Sasa mara ya kwanza au kabla ya hapo vilikuwa na kazi fulani. Sasa hiyo kazi imebadilishwa, vimeletwa kwenye madhabahu ili vifanye kazi ya nini? Ya madhabahu. Sasa ili tuvitenge kwa ajili ya hiyo kazi, ndio maana tunasema tunaweka wakfu, tunawekea wakfu vyombo vya muziki, tunawekea wakfu sijui mimbara, tunawekea wakfu sijui vifaa, sijui vyombo vya sadaka, tunawekea wakfu meza. Kwa nini tunakitenga hiki kitu kiwe kwa ajili ya kazi maalum ya madhabahu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile ambavyo sasa na maua haya mtaona siku ambayo tunawekea wakfu, maana bado hatujawekea wakfu. Yameingia, ni maua ya kawaida tunayaona, yanaweza kutumika sehemu nyingine yoyote, lakini yamekuja kwenye madhabahu ya Bwana, lazima yatengwe, lazima atakaswe kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Bwana. Na ndivyo ilivyo sasa sisi, Bwana anatutakasa kwa sababu ndani yetu kila mmoja kamwekezea jambo, kamwekezea kusudi, kamwekezea kipawa. Kwenye kipawa huko ndiko ambako Mungu anajitukuza. Kwa maadamu Mungu amewekeza huko, anakutenga ili ufanye nini? Uweze kumtumikia yeye. Tunao waimbaji wengi, tunazo kwaya nyingi, tunao waimbaji binafsi wengi, lakini wanaimba nyimbo, si ndio? Lakini si nyimbo zote zinazomsifu Bwana. Lakini unaweza ukawa ni wimbo watu wanafurahia, wanarukaruka, yani unawabariki watu, lakini ni wimbo wa huko mtaani kabisa. Lakini huo wimbo utakapokuja huko tutautakasa, kwa sababu umetengwa kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata waimbaji tunazungumzia sana wanapomwimbia Bwana na nini, waweze kujitenga, kujitia wakfu kwa Bwana kwa ajili ya kazi ya Bwana, waone kwamba wako tofauti na uimbaji ule wa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi anapotutenga Mungu sasa, anatutenga kupitia damu ya Yesu Kristo. Isingekuwepo damu ya Yesu, tusingepata hiyo nafasi ya kutengwa na Bwana kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo sasa haiwezi kaonekana kwa macho tena, ila tunatamka kwa imani. Kila kitu tunapokitakasa tunatakasa kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe maadamu ni mtoto wa Yesu Kristo, amekutenga kwa kazi maalumu. Jambo la kujua na kujiuliza na kutafakari mwenyewe, je, mimi kanitenga kwa ajili ya jambo gani? Mimi Bwana kanitakasa kwa ajili ya jambo gani? Usipotambua hilo, basi kutakaswa kwa nafsi yako au kwako mwenyewe hakuna maana. Maana kila ambacho kinatakaswa kinapelekwa kwenye eneo husika, kikafanya nini? Kikafanya kazi ambayo Mungu amekiitia hicho chombo kwa hiyo kazi. Kwa hiyo sisi kama watoto wake Yesu lazima tujue kwamba okay, kumbe damu ya Yesu inaweza kututakasa na sisi. Basi kila mmoja ajiulize, mimi Bwana amenitenga kwa ajili ya jambo gani? Kwa ajili ya jambo gani? Kwanza, jambo la kwanza, Mungu ametutakasa sisi, ametutenga kwa ajili ya kumtumikia yeye. Katutenga kwa ajili ya kumtumikia yeye. Kama ingekuwa sio kututakasa damu ya Yesu, tungekuwa sio watu wa kutumika kwa Bwana, tungekuwa hatuji huku kanisani, tungekuwa hatuji kumwabudu Bwana, tungekuwa hatuleti sadaka hapa madhabahuni kwa Bwana. Vinginevyo tungepeleka kule ambako tunajua ndio wametutakasa. Tungeenda kwa miungu, tungeenda kwa mizimu, tungeenda kwa watu kuwaabudu watu, tungeenda hata kwenye mambo mengine. Lakini kwa sababu tunajua ya kwamba Bwana ametutakasa kwa ajili ya utumishi, ndio maana tuko hapa. Hilo kila mmoja Bwana amemtenga katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekutenga kwa ajili ya ibada maalumu. Amekutenga kwa sababu anataka kwenye nafsi yako akae. Akae huko kwenye nafsi yako, maana ndiko kwenye hekalu la Bwana liko huko ndani. Anasema katika Wakorintho wa kwanza, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Bwana? Hamjui ya kuwa miili yenu, si ndio, ni hekalu la nani? La Bwana. Ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu? Kwa nini anazungumza hivyo? Kwamba tunapozungumzia hekalu au mahali pa ibada pametengwa, pametakaswa. Tunapozungumzia kanisa hili, jengo kama jengo hili ni kwa ajili ya ibada, lazima lifanye nini? Litakaswe. Na ndio maana tunasema jamani, tarehe 28 Ndiyo siku rasmi ya kuweka wakfu kanisa au jengo letu hili. Kwa nini tunaweka wakfu? Ni kwa sababu ni jengo la Bwana, ni kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Bwana. Sasa tuna majengo mengi tunatembea nayo, tunatembea nayo kila siku, yako mioyoni mwetu. Moyo wako ni jengo la Bwana, huko anataka kuketi, anataka kukaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo amekutakasa kwa ajili ya hiyo. Unapoacha kumwabudu yeye na kumtukuza, umeshafuta ule utakatifu aliokupa wewe Bwana. Umejiingiza kwenye namna tena ya uharibifu, hekalu lako linakuwa limeharibiwa. Kwa hiyo wewe kama Mkristo ujue kuanzia leo kwamba umetakaswa na Mungu kwa ajili ya kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mungu anamtakasa kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja sawa na kipawa aliwekeza ndani yake. Sasa na kipawa alichowekeza ndani yake. Wewe jiulize, ni kipawa gani ambacho Mungu amekiweka ndani yako ambacho kinawabariki na wengine? Ni kipawa gani amewekeza Mungu ndani yako ambacho kinasababisha kanisa la Bwana lisonge mbele? Ni kitu gani? Ni huduma gani aliyoiweka ndani yako ambayo inatufanya na sisi sasa tujisikie amani tunapokuona, tujisikie baraka tunapokuona, tujisikie yani kulinga na hata kujivunia wewe kwamba ni fulani ambaye unatusaidia katika hili na ile. Kitu gani? Kila mmoja ndicho anachotakiwa kujiuliza. Sasa hicho kitu Bwana amekitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuanzia leo tambua ya kwamba kabisa kila jambo unalolifanya, kila unalolifanya kwa ajili ya Bwana amelitakasa, amelitakasa. Hata shughuli unazozifanya kwa ajili ya riziki ya kila siku Bwana amezitakasa ili wewe zikusaidie upate riziki, upate afya, umtumikie Mungu kwa nguvu zote. Amekutakasa, ametakasa hivyo vitu unavyovifanya, ametakasa vipawa ulivyo navyo, ametakasa kila aina ya huduma ulionayo ili wewe ujisikie amani ukiwa duniani na kufurahia ulimwengu huu, lakini Bwana aone kwamba anapata faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo na ulitakasa, kila kitu unachokitakasa, unapokitenga unataka kukitumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya faida. Hakuna kitu unaweza ukakitenga ambacho unahitaji kupata hasara. No. Kila unachotaka kukitenga ili ukitumie, unataka upate faida kupitia hicho. Je, sisi Mungu anajivunia anapata faida yoyote? Kama ametutenga, ametutakasa, ametutenga ili tufanye kazi yake, ili tumtumikie kwenye vipawa tulivyo navyo, kwenye huduma tulizo nazo, kwenye elimu tulizo nazo, kwenye taaluma tulizo nazo. Maana vyote hivyo Bwana ametupa kwa ajili ya kujenga mwili wake, lakini kwa ajili ya kuhakikisha ufalme wake hapa duniani unaenea. Anajidhihirisha yeye kama mfalme. Kwa hiyo Mungu anajidhihirisha kwetu kupitia vipawa tulivyo navyo. Huko ndiko anakojidhihirisha. Kwa lazima uhakikishe unamtumikia kikweli kweli, amekutenga kwenye hicho unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu imetutakasa, imetutakasa. Kwa hiyo kuanzia sasa tukumbuke ya kwamba kila jambo tunalolifanya, kila huduma unayoifanya, wewe unamwimbia Bwana, uwe wewe unakuja mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu Bwana, unatoa sadaka, wewe unatumikia ni kwenye maeneo mbalimbali, ni kwenye serikali, ni kwenye mashirika binafsi, maadamu ni shughuli aliyokupa Bwana ambayo ni halali, inakuingizia hata kipato na kupata riziki. Bwana amekutenga, hakikisha unasimama imara, hakikisha unaruhusu damu ya Yesu kila wakati iendelee kupita kwenye hicho kitu, ipite kwenye hicho kitu, ipite kila wakati, ili kiendelee kufanya nini? Kutengwa na Bwana, kiendelee kufanya nini? Kumletea Bwana faida. Kwa hiyo tumetakaswa na damu ya Yesu Kristo. Tunapomtumikia, tumika kwa furaha. Bwana amekuchagua. Unapoambiwa fanya kazi fulani ya Bwana, fanya kwa furaha, maana ndio wakati huo ambao Bwana amekuwa amekutakasa, anataka umtumikie, anataka umpe faida. Unapoambiwa Bwana kafanye lile hili na lile, usione ya kwamba mimi ni wa nafasi fulani siwezi kufanya jambo hili. Hapana, kwa wakati huo Mungu amekutenga, anataka ukatumike kwenye ile nafasi. Haijalishi ya umbile ulionalo, haijalishi ya elimu ulionayo, haijalishi ya mali ulizonazo au maskini ulionao, haijalishi, ila Bwana amekutenga, anataka akapate faida katika hicho ambacho anakutuma ukakifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaondoka na kitu gani sasa? Tujue ya kwamba damu ya Yesu inatutakasa kwa ajili ya tumtumikie Bwana.
Tumfanyie Mungu ibada, tumfanyie Mungu ibada popote, kukutakasa kwenye moyo wako, kwamba ukiwa nyumbani Bwana ione ibada ndani yako, ukiwa kazini Bwana ione ibada ndani yako, ukiwa kwenye biashara zako Mungu aione ibada ndani yako, ukiwa kwenye kuimba kwenye kwaya aione ibada kwanza ndani yako, ndipo aone ibada na ya wengine. Maana inaanza kwako kwanza, kanisa linaanza kwako. Bwana amekutakasa. Lakini pia jambo lingine tujue ya kwamba vipawa na huduma tulizopewa na shughuli tunazozifanya zote ni kwa ajili ya Bwana. Kazitakasa hizo kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hiyo shughuli unayoifanya, kazi unayoifanya sio yako, ni ya Bwana. Ndio maana kukuweka duniani alishakuandalia mfumo wa kuishi, kukuandalia mfumo wa kuishi, kakutenga na kakutengea hizo huduma na hivyo vitu vya kuvifanya amevitenga ili vikusaidie kuishi. Ndio maana Adamu kabla hajaja bustanini, Mungu alitengeneza mazingira kwanza. Alitengeneza mazingira mazuri yakawa yamekamilika, ndipo Adamu akaja akawa ametakasa mazingira yote, ili sasa Adamu yawe kwa ajili ya kumsaidia Adamu, kwa ajili ya kumtumikia Adamu, kwa ajili ya kumfanya Adamu aishi, kwa ajili ya kumsaidia Adamu aweze kumtumikia vizuri baba yake au Mungu aliyemuumba. Na wewe Bwana amekutakasa kwa damu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo damu ya Yesu sasa inalitakasa kanisa, inalitakasa kanisa kwa ajili ya nini? Ili kanisa litengwe kwa ajili ya kazi ya Mungu mwenyewe. Kanisa litengwe kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kanisa litengwe kwa ajili ya utukufu wake Mungu mwenyewe. Anapokuja duniani hapa, anatembea tembea, anatembea tembea, anatembelea ibada zetu, anatembelea maeneo ambayo amewaweka watu wake. Haumuoni sasa kwa macho yako, lakini kule rohoni Bwana yupo, Mungu yupo, anatutembelea kwenye maeneo aliyotutenga tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitambua hilo, kile unachokifanya utajua Bwana amekuweka hapo, kakutenga kwa ajili ya hicho. Kuna wakati mwingine watu wanafikiri hata kazi aliyoipata anafikiri ni kwa sababu fulani alimpa hiyo kazi, anafikiri kwa sababu ni mtu alimpa hiyo ajira, anafikiri kwa sababu fulani alimuita kufanya hicho kibarua. Mtu mwingine na biashara zake anafikiri kwa sababu fulani alimpa mtaji. Hapana, ni Mungu mwenyewe, ila amepitisha kwa huyo mtu. Hawezi kuja akashuka mwenyewe kama alivyo, anapitia kwa watu wake kuwafanya watoto wake watengwe, wawekwe kwa ajili ya kazi maalum, ili mwili wake uendelee kujengwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni damu idondokayo mwilini mwa Yesu, wakosaji wakioshwa husafishwa kweli. Bwana wangu.